Unanielewa Kiswahili? Sasa nitakushangaa wewe siku nyingine hapo unasema nilienda mahali fulani nikafanya hivi. Unashangaa unaoshuhudia ni madhaifu. Alafu unasema Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mimi utaosema Bwana, utaosema amina, mimi nitakushangaa sana. Hukufundishwa. Hukufundishwa. Unatakiwa kusema kama ni madhaifu unasema Mungu tufanye nini? Kama ni jema lenye utukufu wa Mungu unasema nini?
Utukufu apewe Bwana.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umeelewa kwamba vita vilianzia baada ya shetani kusema mimi, baada ya kusikia vile vinanda vinajipiga kwenye mwili wake, akiminya hivi kidogo sikio linajipiga, akifanya hivi kinanda kinajipiga, akirusha mguu, yani akiminya vidole, yani ni sifa tu kwenye mwili wake. Ile nafasi akajisahau kwamba yeye ni kiumbe cha Mungu.
Amina.
Alichofanya yeye sasa akaanza kujiinua. Mimi ni Mungu duniani na mbinguni. Mimi ni Mungu, malaika nisujudie.
Kabeba utukufu wa Bwana.
Akabeba utukufu wa Mungu. Sasa hata leo waimbaji wengi wanapoimba, wanaimba, wanacheza, wanabeba utukufu. Hawajui hicho ndio kichapo alichochapiwa shetani. Kumbe ukiona umeimba vizuri, watu wamekupongeza, sema utukufu ni kwa nani? Ukiona umevaa vizuri, umependeza na skokodiko, watu wamekusifia, unataka usemaje? Sasa watu leo akipendeza, sasa mimi na hela, wewe unanichezea mimi na hela na vitega uchumi, na mme wangu yuko vizuri, manemane, anaitwa manemane, manemane boss. Hujui kwamba vyote hivyo utukufu ni kwa nani? Ndicho kilichomporomosha shetani kutoka mbinguni. Mwambie, andika kwenye daftari yako. Kilichomporomosha shetani kutoka mbinguni ni kuchukua utukufu wa Mungu. Ndio nikawa nasema hili ni semina. Napenda sana uwe unaandika. Mungu amekubariki, unajua kusoma na kuandika, andika. Penda kuwa kunaandika, penda uwe unaandika. Na ninapokuona unaandika nabarikiwa, nisipokuwa unaandika hata ukinisikiliza naona kama bado sana. Naona bado sana. Kwa sababu mtoto mwenye nidhamu ni yule anayehifadhi maarifa. Yahifadhini maarifa, yashikeni maarifa. Haleluya. Jana nilikuwa wa moto sana, leo ni mwalimu. Haleluya. Mpigie Yesu makofi mengi. Unajua Yesu anagawa karama nyingi nyingi kwa mtu mmoja mmoja. Jana sio nilikuwa fire sana. Jana nilikuwa mwinjilisti. Fire fire, sijui ilikuwa ni uamsho. Lakini leo Yesu amenibalansia, kuna kwa uinjilisti na kwa ualimu fulani. Haleluya. Yesu ni fundi, mwambie Yesu ni fundi. Anajua kupanga panga mambo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Hapo ndipo moto ulipoanzia, malaika huyu kujiita Mungu mbinguni na duniani. Wakati huyu malaika ameumbwa na Mungu. Mungu muumba vyote akamuonyesha kwamba yeye ni Mungu. Alipokea dozi zaidi ya kololoko, kwa sababu Mungu anabaki kuitwa Mungu. Kuna watu tunaona kwenye Biblia walipojisahau wakachukua utukufu, walishughulikiwa barabara. Hebu mshike jirani yako. Mwanangu kaa mbele hapo, uwe unashikana na huyu mama.